Majonzi makubwa, simanzi vimetawala miongoni mwa Watanzania hususan mashabiki wa filamu nchini Tanzania na wasanii kwa ujumla kufuatia kifo cha msanii wa filamu maarufu kabisa Tesha Grace Mapunda ambaye amefariki dunia. Na hapa ni anaagwa katika viwanja vya Leaders Dar es Salaam, ambapo umati wa watu umejitokeza katika kumuaga msanii huyu Tesha Grace Mapunda ambaye amekuwa mahiri kwa uigizaji wake. Watu maarufu mbalimbali wameweza kujitokeza wakiwemo wasanii mbalimbali wale walioshirikiana nao katika filamu ama tamthilia ya Huba na wengineo. Miongoni mwao ni pamoja na mtumishi wa Mungu Mwamposa ambaye ameweza kuwasili na kuweza kutoa heshima zake za mwisho na kuaga mwili wa marehemu Tesha Grace Mapunda. Hapa na kusogezea exclusive story mwanzo mwisho, wakati msanii huyu akiwa anapumzishwa, matukio ambayo yamejiri kupitia ChazBeda TV utayapata hapa. Usisahau kusubscribe YouTube channel hii ChazBeda TV, kwenye kitufe hicho cha subscribe bonyeza hapo. Na huyu ni moja kati ya wasanii ambaye alikuwa karibu sana na marehemu Tesha Grace Mapunda. Alikuwa mtu wake karibu sana, ni moja kati ya wanafamilia naweza nikasema hivyo, naye ni msanii maarufu. Kwa hiyo hapa anaelezea tukio zima siku hiyo ambapo mwenzetu huyu aliweza kuaga dunia, ilikuwaje kwaje? Msanii huyu anaelezea.
Sasa jana asubuhi nafungua tu pale kwake, nataka kuanzia, nasikia message ya mtoto wake inaingia kwa baba ya mama amezidiwa, tuko ICU Mwananyamala. Hapo sasa nikasema sasa hamna haja tena ya message, nikaamua kumpigia, akapokea yule binti. Akasema turudi nyumbani, lakini mama alizidiwa. Kwa hiyo tukaenda naye Palestina. Aki Palestina kwa gundua kwamba hawezi kumtibia vizuri, kwa akatufaa kuja Mwananyamala na sasa hivi kwa ICU. ICU eh. Nikamwambia sasa nini tena kimemsumbua? Akasema nadhani pneumonia, kifua kimebana. Nikamwambia anapumua mwenyewe au? Akasema wameshamwekea mashine za kupumua. Nikamwambia na ratiba za hapo za kuangalia wagonjwa zikoje? Akasema ni asubuhi saa 12 mpaka saa 1, mchana saa 6 mpaka saa 7 na jioni saa 10. Basi nikamwambia basi baba, mama, kwa ajili ya ratiba ya leo mimi nitakuja huko jioni. Kwa hiyo jana jioni mimi saa 9:30 nilikuwa pale Mwananyamala ICU, nikamkuta JB, Tito, Ramigaris pamoja na bosi wa Huba Bwana Aziz. Na nikakuta JB ndo anatoka ndani, kabla mfika ingia, kwa sababu panaingia mmoja mmoja moja tu. Nashukuru nikaruhusiwa kuingia mle ndani, nikamwangalia japokuwa alikuwa haongei chochote. Nikatoa dua yangu pale, nikatoka nje, tukaondoka wote sisi kwa pamoja. Sasa asubuhi nachukua message natuma kwa mwanae kwamba usiku umepita mwanangu. Baadaye muda kwanza nimtumia mwenyewe kama mwanangu nimeshamuona mama na nimeondoka, tuendelee kumwombea dua. Akasema sawa baba. Kwa asubuhi nikamtumia binti yake tena kwamba nimeamka saizi mwanangu, hebu nipe taarifa ya mama ikoje. Sikujibiwa. Nikaamua kupiga simu, ikaita, haikupokelewa. Sasa baadaye naingia kwenye tuna group sisi la wasanii wa Yanga, waigizaji, wanamuziki, inaitwa Yanga Celebrities. Naingia mle ndo nasikia picha, naona picha yake na rest in peace. Ndo nikajua kwamba dadangu ameshaondoka hapa duniani.
ChazBeda TV ilipata nafasi ya kuongea na mdogo wa marehemu ambaye ni kakake mdogo, naye alielezea kwa niaba ya familia jinsi ambavyo amepokea tukio hilo la kifo cha dada yake na hali kwa familia ikoje, na kwa ujumla anaelezea hali halisi baada ya msiba huu kutokea kwa familia yao.
Asante, mimi naitwa Mchungaji Moses Mapunda, ni mdogo wake na marehemu Grace. Dada alipata umauti katika hospitali ya rufaa ya Mwananyamala na alipata changamoto siku ya Jumatano, hali yake ilibadilika na akawa amepelekwa hospitali pale Buguruni, hospitali ya Anglican, ambapo walimpatia matibabu na baadaye aliruhusiwa kurudi nyumbani. Lakini siku ya Alhamisi jioni hali yake pia ilibadilika, na hivyo binti yake ambaye yuko hapa akawa amempeleka hospitali ya Palestina, ambapo hapo baada ya kufanyiwa vipimo akawa amempa rufaa ya kwenda hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala, na pale alipokelewa usiku. Tunashukuru kwamba madaktari waliweza kumhudumia emergency, na baada ya hapo kaonekana hali yake si nzuri sana, akawa amepelekwa ICU, na hasa kwa sababu sukari ilikuwa imepanda, lakini pia vipimo vya awali walivyompima ilionekana kwamba alikuwa na infection kwenye damu, Na pia alikuwa na changamoto ya kupumua ambayo pia ndio iliyopelekea mpaka apelekwe ICU. Na hivyo akawa amekaa ICU siku ya Ijumaa akiwa yuko hapo, na usiku wa kuamkia Jumamosi akawa amefariki. Ijumaa yote alikuwa yuko ICU. Kwa hiyo mtoto wake wa mwisho alikuwepo hapo Rita, mdogo wake ambaye ni dada yetu pia mwingine alikuwepo hapo, kwa sababu mtoto wake mkubwa yeye kimakazi yuko Songea. Kwa hiyo wakati tulipompatia taarifa yeye alikuwa njiani kuja. Na kwa hiyo taarifa tulipozipata alizipata kwanza mtoto wake, na kama unavyofahamu huwezi ukakizoea kifo, na sio tu huwezi ukakizoea kifo, dada yetu sisi ndiye alikuwa ni mama kwenye familia, kwa sababu wazazi walishafariki na dada ndiye aliyekuwa mkubwa, alikuwa ni mama kwetu, alikuwa ni mshauri. Na mwezi mmoja tu nyuma tumetoka kumpoteza kaka mkubwa. Kwa hiyo haikuwa taarifa nyepesi. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu tunaamini kwamba miaka ambayo Mungu amempa dada yetu kuishi na kutumikia kusudi lake hapa duniani amefanya kwa nguvu ambazo Mungu alimpa. Kwa hiyo hatukuipokea kwa haraka na kukubaliana na hiyo hali, kwa sababu si kwamba mtu ameumwa muda mrefu sana kusema amekaa ndani labda miezi minne mitano, imekuwa ghafla. Lakini katika yote kwa kweli tunamshukuru Mungu. Grace Mapunda ameacha mabinti wawili. Mtoto wake wa kwanza anaitwa Happiness, yani mfanyabiashara yuko Songea mjini, na mtoto wake wa pili ni Rita ambaye nadhani kwa sehemu naye pia amefuata nyayo za mama yake kwenye uigizaji.
Kama tujuavyo wa Tanzania wa Bongo, mastori yanakuwa mengi sana, umbea na stori za kutunga na hapa na pale. Ndivyo ilivyomtokea pia marehemu enza uhai wake, alisikia maneno yakizungumzwa kwamba oh, ameshafariki, wengine akisema kwamba anaumwa hiki anaumwa kile, na anasema binti yake alikuwa akimletea hizo story kwamba huko mitaani kinachoongelewa ni hiki na kile. Yeye anasema alikuwa anabaki anacheka tu kwa sababu wanalolongea hawajui wasemalo. Na mwisho wa siku habari njema ni kwamba anasema mimi nimewasamehe kwa sababu walikuwa hawajui wasemacho. Tumsikie mwenyewe Tesha akizungumza enzi za uhai wake kuhusiana na stori hizo za maneno ya kizushi ambazo zilikuwa zikiongelewa mtaani na watu wa Mbeya. Msikize Tesha akiongea hapa. Tessa.
Nilikuja kuona mimi niko mzima kabisa. Nilikuwa nacheka tu, mtoto wangu ndo alikuwa ananisomea, hebu sikiliza kwanza. Hatimaye Grace moyo wamteketeza, kacheka tu, hatimaye sukari yammaliza, hatimaye Grace nini wasema puto la Roganzila, wakasema sijui Turuki yamtokea puani, sijui vitu gani vitu gani. Mimi nikawa nacheka tu, nimecheka na so mwisho wa siku nikasema Mungu ndio unajua, siwezi kukasirika kwa sababu hawana wanachokijua, na kama hawana wanachokijua wasamee bure. Kwa sababu wao ndo waliandika script, wakapanga casting, so mwisho wa siku movie ikapigwa. Mimi naongea nini sasa? Siwezi kuongea chochote.
Esha Buheti pamoja na Shilole maarufu kama Shishi Baby ni miongoni mwa watu ambao kwa muda mrefu walikuwa hawaelewani, hawazungumzi, hawaongei pamoja, lakini kupitia msiba wa Tessa Grace Mapunda wameweza kupatana kama wanavyoonekana hapo, wamepatana, wameweza kuongea, wameweza kupiga story pamoja, na hii ikionyesha kwamba sasa tofauti zao zimekwisha rasmi kupitia msiba huu wa Tessa Grace Mapunda. Hapo wako msibani wakiweza kusalimiana, wakiweza kuongea pamoja, wakipiga story, wakicheka. Bila shaka sasa ile story kwamba Tessa Buheti pamoja Esha Buheti pamoja na Shishi Baby, story hii sasa itakuwa imekwisha rasmi leo kwamba hawaelewani, na kupitia msiba huu sasa watakuwa wanaelewana, tunategemea hivyo kama ambavyo wanaonekana. Sisi hatuna la ziada isipokuwa ni kumwombea tu mwenzetu huyu, Mwenyezi Mungu aweze kuweka roho yake mahali pema peponi. Wanasema rest in peace Tessa Grace Mapunda. Usisahau kusubscribe YouTube channel hii ChazBEDA TV. Bonyeza kitufe hapo cha subscribe ili uweze kupata habari kemkem punde zitokeapo. Rest in peace Tessa Grace Mapunda.